No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, na hakuna mchawi aliyoweza kumshinda Mungu hata siku moja. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu na uwezo na lina mamlaka. Wala usiogope, wala usitishike. Endelea kumwamini Kristo. Kristo ni kila kitu. Mzee Kiraka samekutishia, mimi namuacha na Mungu ili Mungu apigane na wachawi wenzake.
Mme wangu, tutafaulu kweli kufungua kanisa katika kijiji hiki?
Mungu hajashindwa kufanya kitu chochote. Sisi tukae kimya. Lakini mimi roho inanishuhudia kwamba tuanzishe huduma katika kijiji hiki.
Wanangu, tambueni kwamba nyie mimi ndo nawategemea nyie. Naombeni muwe na ushirikiano na mkubwa wenu Bifa.
Sawa mama.
Na umuelekeze huyu mdogo wako Keilini ili mambo yote mnayoyafanya dada yenu asiyafahamu, kwa sababu ni mtu anayependa sana mambo ya dini.
Na vipi akijua sasa?
Sijui itakuwaje.
Mama, lakini mimi nina wazo.
We naye uwage unatulia wakiwa wanaongea wakubwa.
Hebu tumsikilize Keilini wazo lake ili aongee.
Safi sana mama, ndio maana nakupendaga. Mimi ninachoona akifahamu hicho kitu tunamtolea kumbukumbu, inakuwa kama ndoto.
Kwa kweli watumishi wa Mungu, Mungu ametenda muujiza. Yupo mtu ambaye amejitoa kifaa cha muziki kama spika. Kilichobaki ni eneo la kuanzia huduma.
Ni jambo jema sana mtumishi. Kilichobaki hapa ni kutangaza huduma ya Mwenyezi Mungu. Kuhusiana na eneo niachie mimi. Sawa.
Nipisheni kwanza kidogo niongee na dada yenu. Mwanangu Bifa, umri unazidi kwenda na mimi nazidi kuwa mzee sasa, hata sijaitwa bibi. Sijui ya kwamba una tatizo gani lilokusumbua. Jamani, Mungu anisaidie mimi napoona muda unazidi kwenda, umri unaenda, kwa kweli nasikia maumivu na anashindwa kuelewa sana, na sijaitwa bibi. Na isitoshe naona wewe ni binti mzuri sana unayefanya kazi, hauna kasoro kwenye macho ya nyama, lakini nashindwa kuelewa kabisa. Nina mawazo mpaka sasa, na nimekuwa mtu wa kuwa nalifikiria mno, hata kama nimelala wakati mwingine nashindwa hata kufanya kazi zangu.
Nafikiria sana lakini sijafanikisha kujua kwamba tatizo ni nini. Sasa nachokitaka unisikilize. Ninataka ulete mkulima atoke mjini au hapa kijijini kwetu, lakini nipate mkulima. Umenielewa mwanangu Bifa?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Lakini mama, mambo ya ndoa yanahitaji utayari. Kwangu mimi naona bado. Muda ukifika nitaolewa tu mama.
Lakini mwanangu, na mimi nataka uniheshimishe hata kwa jamii inayonizunguka niheshimike, na nipate hata kijukuu na nabeba kijukuu jamani, nipate mkulima.
Basi usijali mama, nikienda mjini nitarudi na mkulima wako.
Nitashukuru sana, utakuwa umefanya jambo jema kwangu na umenifurahisha.
Aya mama, mambo mengine sasa hebu niambie.
Sawa mwanangu, hakuna jipya, lakini inatakiwa utambue kwamba wadogo zako ni wakorofi na usipende, usirudishe hasira kama ile ya zamani ulikuwa nayo sasa. Wewe umeshakuwa mtu mzima, inabidi ushushe hasira hata pale wanapokuja tofauti, jaribu kuwaelekeza, alafu uwe na roho ngumu ya kushikilia, sawa?
Mume wangu, nataka kutoka.
Ndiyo mke wangu, nataka kutoka niende nikamuone Jafet mara moja kwa ajili ya mipango yetu ya kanisa.
Irakoze,
Naambia ndugu yangu,
mi naona maisha hapa kijijini yamenishinda.
tatizo ya mpaka changamoto nadai kwamba yamekushinda ni yapi?
Katika kufanya kazi najituma, kwenye kilimo najituma,
Ndio. Sawa.
lakini mafanikio siyaoni. Sasa nikiangalia kazi nilizofanya katika hiki kijiji na nilivyojituma katika kutafuta pesa, hadi watu wanasema kweli huyu kijana ni mfano wa kuigwa, lakini ninayoyapitia mimi ni siri yangu. Kilimo changamoto, zao hili hapo nimelima sawa, lakini wadudu wameshambulia maharage. Mwaka jana nimelima mahindi yamekufa, nikasema labda kwa sababu sijaweka mbolea. Na
Sifa ni zako Bwana, pokea sifa ni zako Bwana Baba, pokea Bwana.
Sifa ni zako Bwana, pokea.
Kwa Bwana, pokea sifa ni zako Bwana Baba.
Sifa ni zako Bwana Baba, pokea.
Oh, sifa ni zako Masia, pokea sifa ni zako Bwana Baba, pokea Bwana.
Oh, sifa ni zako Bwana, pokea.
Bwana,
Sifa ni zako Bwana Baba, pokea.
sifa ni zako Bwana Baba. Oh, na Baba pokea Bwana.
Sifa ni zako Bwana, pokea.
Zako Bwana, pokea sifa ni zako Bwana Baba.
Sifa ni zako Bwana Baba, pokea.
Oh, ni zako Bwana, pokea sifa ni zako Bwana Baba, pokea Bwana. Haleluya.
nikiangalia pia mwaka juzi nilichoma mkaa, Kwenye lile shamba la mzee Kabila, lakini mkaa baada ya kuwa umeiva nikauweka kuupoza. Si unajua mkaa ukiiva lazima upakue uweke pembeni uache upoe ili uje kupakua uweke kwenye majunia.
Ndio.
Baada ya kulifanya hilo zoezi nilitoka nikaenda nyumbani kupata chakula kwamba nitarudi jioni. Nilikuta ule mkaa wote umewaka, yamebaki majivu.
Kwanza kwa ushauri wangu wa haraka, ilitakiwa kwanza unapoamua kufanya kila kazi mshirikishe Mungu. Kama ni kuomba, kaza maombi na waweke maombi ya kweli na roho ukiwa unamwamini Mwenyezi Mungu, na pamoja sali sana. Hiki kijiji chetu cha Mwitu kinakubalika sana kwa uchawi, maana kila watu wanaoingia humu hawakai siku nyingi, wanahama.
Ungejua nayo yapitia, sidhani kama ungeongea hayo.
Hata Yesu alipitia mateso mengi sana sana ili sisi wanadamu tuweze kuokolewa.
Mimi
Atoa amini ndio atauona ufalme wa mbinguni.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Hizi zote ni changamoto, ile yatapita. Pambana ndugu yangu, usikate tamaa.
Mimi nimekuelewa na nashukuru sana kwa ushauri wako. Umenitia moyo pakubwa sana kwa sababu nilikuwa nimefika mbali nikiangalia nayo yapitia na kazi ninazozifanya ni ngumu za juani kama hivi. Nashukuru katika hilo na katika ushauri wako.
Neno la Mungu linayotoka kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi wakati huu tutaenda kujifunza neno la Mungu. Basi neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Neno la Mungu limetueleza kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amina.
Mchungaji, nimechelewa ila samahani.
Neno la Mungu limetueleza kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Amina.
na asiyeamini atahukumiwa.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwamba jioni ya leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu.
Amina.
Kama neno la Mungu lilivyotueleza, kama Yesu alivyoambia wanafunzi wake.
Ebe. Amina.
Kwamba enendeni ulimwenguni kote mkajihubiri Injili.
Ebe.
Atakayeamini na kubatizwa huyo atakuwa ameokoka.
Keirini, nimefurahi sana kwa kufunguliwa kanisa katika kijiji chetu cha Mwitu.
Haswa mimi hapa nimefurahi kufunguliwa hilo kanisa, maana hao wachawi watamaliziwa nguvu na sisi hapa tutawashenyenta vizuri.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ehe, vipi mkuu, hakuna kazi? Maana nimemisi kupaa.
Usijali, kazi zipo nyingi sana. Jiandae kwa mapigano.
Safi mkuu, leta kazi tupige kazi, sisi ni watu wa kazi.
Kijiji chetu hiki cha Mwitu tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, ila mambo yameingiliana, nimeahirisha kuja huko mjini. Tunataka tufungue huduma ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, maana kijiji chetu hiki nimetokea sana kukielewa ndugu yangu.
Hicho mnachotaka kukifanya acheni mara moja. Taarifa zenu zote ninazo, na hilo kanisa mnalotaka kufungua nitalisambaratisha mara moja.
Kwani wewe mzee Kiraka utaendelea kuwa mchawi mpaka lini? Sutubu dhambi.
No, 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 no.
Hawa viherehere wa kujua eti kuna neno la Mungu humu kijijini. Safi sana mkuu, kukomesha hivi hivi ukikutana nao mkuu. Komesha kabisa. Safi sana mkuu, nafurahi sana.
Taserego.
Kwise. Nimekuita hapa, kuna kijana nataka nikutambulisha ambaye mtakuwa mnapiga kazi wote.
Sawa mkuu.
Ake!